Kwa taarifa yako wewe usije ukanisimamia hapa. Mama yako kumbe amenileta huku ndani nije kuwa mfanyakazi. Na wewe unajidai yani, kanifutie viatu, sijui kafanye nini. Kwa taarifa yako mimi sio mfanyakazi wa mtu. Sio mfanyakazi wa mtu hata dakika moja. Nakwambia nitakitibua hapa, unijui vizuri. Nachotaka ni mnifungulie mlango niweze kwenda nyumbani kwetu. Hicho ndo ninachokitaka. La sivyo nitamripoti mamako amenifungia ndani ili niweze nikashindwa kwenda shule. Umenisikia? Naomba utoke mbele ya macho yangu. Nenda kamwambie mama yako huyo mchawi mkubwa.
Sasa na wewe unaongea kitu gani? Kwani nyinyi kwenu mna kitu gani? Eh? Si ushukuru hata Mungu mama kakuleta hapa, unaweza kula hata vyakula vitatu kwa siku. Kwenu wapi? Mna maisha ya shida kama kitu gani? Eh? Huyo mjomba mwenyewe sio lolote, sio chochote. Huyo mamako mwenyewe yani anamiliki mdomo tu, hana kitu kingine chochote anachokimiliki. Alafu unataka kusema nini? Mamangu kakusaidia tena kakusaidia sana wewe. Hebu kaa utulie. Unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi? Kufanya kazi wewe utakufa. Umekuwa ukifanya kazi kwenu tokea unazaliwa, uje uogope sasa hivi?
Hivi nyinyi mnataka kunijua kama mimi nina kichaa ama sina kichaa? Eti wewe Natasha. Yaani umekuja hapa unanijia na mdomo juu kama kifuu cha nazi. Sasa kwa taarifa yako mwambie mama yako. Kama atafute matatizo na mimi, aniache. Kupika sipiki, kuosha vyombo sioshi vyombo, yeye mwenyewe ana mikono. Ana mikono yule. Na kichwa chake kikubwa utasema ndoo ya maji. Kumbe baba alisema ana roho mbaya kuliko kitu chochote. Ana roho mbaya sijapata kuona. Halafu unataka kusema kitu gani? Hamnijui vizuri nyinyi.
Wewe piga kelele unavyopiga, lakini ujue kupika utapika, utakula wapi? Utakula wapi? Kwa taarifa yako, mimi ningekuwa ni wewe, ningekuwepo mtulivu. Hata mataa yenyewe yanakumulika, yanakuonekana kama wewe vile unaonekana vizuri, angalau basi kuna mwanga, unaonekana vizuri. Wewe mwenyewe ulikuwa na shida jamani, wewe shida zilikuwa zimekutawala kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye mguu. Sasa hivi unataka kuleta kiburi, unataka kuleta dharau, unataka kuleta jeuri, hata haya una huoni. Ah, wewe umesaidiwa, saidika.
Hivyo unaongea nini? Huna akili na ndio maana unakaa nyumbani kila wakati. Kusoma kwenyewe usomi. Sasa mamako ataona umuhimu gani wa kumsomesha mtu mwingine? Natasha, sikiliza nikwambie. Mkitaka mimi nifie huku ndani mamako apate kesi. Mkitaka endeleeni kufanya upuzi mnaofanya. Nifungulieni niondoke mimi niende kwetu. Hata kwa miguu nitakwenda.
Kumbe kibwagizo cha mtaa upo. Sikujua kama upo. Unapitapita nini hapa? Umesikia kakangu sasa kapata kazi, unataka kuanza kujipitisha eh? Kwa taarifa yako Mapozi, hutakaa uingie katika rada za kakangu hata siku moja. Na nikimwona Derek karibu na wewe, Derek atanitambua mimi ni nani. Umenisikia Mapozi? Nenda kwa hao wazee wenzako, vikongwe wako wenye uso utasema umeparama, utasema chapati ambayo haijapakwa mafuta vizuri. Wewe hebu toka mbele ya macho yangu wewe, mchawi mkubwa wewe. Umekuja kuniwangia mimi na asubuhi yote hii. Kwa taarifa yako, aliyekutuma mwambie ameshindwa, tena ameshindwa vibaya. Kaka yako, kaka gani? Kwa kazi gani aliyokuwa nayo? Unaona uzuri huu, kakako anaweza kumiliki mwanamke kama mimi? Anaweza kabisa kumiliki mwanamke kama mimi, labda katika ndoto zake. Kwa uzuri niliokuwa nao, kaka yako hana chochote cha kunipatia. Wapo watu wanaoweza kunilea mimi vizuri, lakini sio kaka yako.
Yaani unavyojikuta utasema kuna watu wa maana wanaokutunza. Akutunze nani wewe? Wale wazee wa watu, kazi kutembea na wanaume wa watu, mababa za watu, wengine hadi babu zako. Unajichanganya tu. Nani asiyejua wewe unauza? Mtaa mzima tunajua wewe unauza. Usije ukamletea kakangu maradhi. Kwanza unaonekana kabisa, hata macho yako unaonekana kabisa tayari una maradhi. Nikikuona unapita tena karibu na nyumba yetu, utajua ujui. Nitakujazia nyuki wewe. Tena kwa taarifa yako, Derek sasa hivi ana mke, ameoa.
Amuoe nani huyo kakako? Amuoe nani kakako? Kwa taarifa yako, kakako jogoo wake hawiki. Upo? Atamuoa nani sasa? Yule cha kulialia analia asubuhi saa 6 na jioni, amuoe nani? Ah, na nyie mnapenda kujipa maujiko. Huyo msichana atakuwa tu anampotezea muda huyo kaka yako, hakuna chochote. Upo nyonyo? Nenda kamwambie na mama yako, nasikia ananitangaza vibaya mtaani, mwambie stori zake ninazo, akae chonjo na mimi, asinitafute.
Yaani ukirudia tena hayo maneno yako machafu kumuhusu Derek, nitakukata vibao.
Thubutu, utanijua kweli mimi Mapozi. Nimezaliwa Mapozi sio kwa bahati mbaya. Nimekuja duniani nikiwa na taarifa kwamba sasa Naingia katika dunia, jiji la watu wanaopenda kuchokoza watu bila kuwafanya chochote.
Mama Mai, mimi nimepata mfadhili ambaye anaweza kunisaidia. Mama Mai, hapa sitoweza kukaa tena kwa sababu sitokuwa na pesa kulipa kodi na nimeshindwa kuweza kupata kazi. Nimekubaliana na huyo mfadhili, ameniambia kwamba atanitafutia kazi ofisini kwao, na pia ameniambia kwamba nitakaa nyumbani kwao mpaka pale mambo yatakapoenda vizuri. Mama Mai, mimi nashukuru kwa kila kitu ulichokifanya katika maisha yangu, lakini siko tayari kuendelea kukubebesha mzigo.
Mwanangu, una uhakika na hao watu ambao unaenda kukaa kwao? Hmm? Unajua binadamu wanapoongea ni tofauti na vile vitendo ambavyo wanavyoenda kuvifanya. Mwanangu, kwa nini tusingekaa tu? Najua nina chumba kimoja, najua kwamba mtoto wangu ni mgonjwa, lakini mimi tayari nakufahamu na ningeweza kukaa na wewe. Tungeweza kufanikiwa tu katika haya maisha, hata kupata chakula. Mwanangu, sina imani kabisa na huko unako kwenda.
Mama Mai, mimi najua ungeenda sehemu yoyote ile ili mradi tu uweze kunisaidia. Lakini Mama Mai, we tayari una mzigo, tayari una mgonjwa, tayari umeelemewa. Mama Mai, sitaki kabisa kuweza kukubebesha na mimi mzigo wangu. Mimi nataka nikapambane huko niweze kukusaidia kama vile ulivyokuwepo na mimi katika kile kipindi ambacho nilikuwa nakuhitaji, ulivyokuwepo na mama yangu. Mama Mai, nipatie ruhusa yako. Unajua wewe ni kama mzazi wangu, nipatie baraka zako huko ninakoelekea, njia zikapate kufunguka.
Basi mwanangu, tusiongee sana. Mimi nikutakie kila la heri huko unakoenda, lakini ukipitia changamoto yoyote usisite kuja, usiogope. Mimi nitakuwa tayari kuweza kukupokea na tukaweza kuishi pamoja. Mwanangu, kukaa mbali haimaanishi kwamba mimi na wewe tumesauliana. Hapana, naomba tuendelee kukumbukana kila wakati, na hata wakati mwingine usisite kupiga simu yako. Sawa, ukiwa na jaribu, mimi nitakusaidia hivyo hivyo.
Nashukuru sana Mama Mai, usijali kwa hilo, mimi niko pamoja na wewe.
Mange, wewe ni dada yangu, lakini usitake niweze kukifanya kitu ambacho utakijutia katika maisha yako. Naomba ukamtoe Grace huko ndani, na leo naondoka na mwanangu. Sitaki hata kuingia ndani ya nyumba yako, nataka kuondoka na mwanangu kwa sababu yeye ndiye aliyenileta hapa. Shuleni anatakiwa aweze kurudi shuleni na sio kuja kukaa hapa kwako kumgeuza mwanangu kijakazi, kwa sababu najua hakuna kitu chochote ambacho unaweza kumsaidia.
Hivi Richard, unakuja nyumbani kwangu na kunipigia kelele? Huyo mtoto wako nilimvuruta, nilimbeba juu juu na kumleta hapa. Richard, huyo mtoto wako alikuja hapa mwenyewe kwa tamaa zake, na aliona tu gari akatetemeka na kuingia ndani ya gari. Umenisikia vizuri wewe? Sasa kwa taarifa yako, naomba uniache, nitakuitia wezi. Richard, wakakuchapa mpaka ukashika adabu. Naomba uondoke, uondoke nyumbani kwangu.
Eti Mange, unasema kitu gani? Unafikiri mimi sikujui? Sikujui wewe? Unamwona kama Grace ni mtu aliyechanganyikiwa, anaweza kuwa na akili kukuliko wewe, shangazi yake. Sasa kwa taarifa yako, mimi sina chochote ambacho nimekuja kukifata hapa. Unaweza ukawaita hao wezi ambao unasema uwaite wezi, sijui ni mimi uniite wezi, sijui ni uwaite utakavyoamua, lakini mimi nitakuja na polisi hapa. Nipatie mtoto wangu, najua yuko huko ndani, nipatie binti yangu niweze kuondoka naye, anahitajika shule.
Sasa wewe unaweza kumsaidia nini huyo Grace? Unaweza kumsaidia nini huyo mtoto wako? Amekaa hajaenda shule ndani ya wiki 3. Umefanya kitu gani? Eh? Mnachojua wewe na mke wako ni kuzaliana tu na kuleta watoto ambao hamwezi kuwasomesha. Alafu unaposaidiwa unaanza kupiga kelele. Yaani unataka uniletee polisi mimi? Wewe Richard, wewe ni mtu wa aina gani wewe? Una roho mbaya kupita maelezo. Una shida.
Ni kweli nina shida na kweli tuna shida, lakini sio kuja kukaa katika hili jumba lako la mizimu. Yaani unaona kama vile umemaliza maisha. Nipe mtoto wangu, fanya haraka, sina muda wa kupoteza hapa.
Nilikwambiaje shangazi?
Nilikwambia kwamba baba yangu hawezi kukaa huko akapumzika. Ni lazima atakuja kunifuata. Fungua mlango mimi niondoke niende nyumbani kwetu. Mimi sio kijakazi wako. Na wakati mwingine unapokuja nyumbani kwetu, uje kwa adabu. Una hata haya wewe. Yaani umekuja kunichukua mimi kuja kunigeuza kijakazi. Wewe. Wewe. Tena wewe sio shangazi yangu. Ni mpita njia ambaye uliyekomaa. Wachana na mimi kabisa.
Kwa taarifa yako, kama unafikiri kwamba huyo baba yako anaweza kukusaidia kitu chochote, utachunda hapo. Huyo baba yako atakachokupelekea pale ni atakupeleka pale nyumbani kwenu, atakutelekeza na kukuacha hapo. Hakuna shule yoyote utakayosoma. Vijana ndio watakao kujaza mimba wewe. Huna mahali popote utakapoenda. Unafikiri utasoma wewe? Nani ambaye alishawahi kusoma? Huyo baba yako mwenyewe hajawahi kusoma. Fanya utoke ndani ya nyumbani kwangu na uondoke. Nilihitaji kukusaidia lakini hujaona mchango wangu.
Kunisaidia kwenye nini shangazi? Kunisaidia jikoni? Kucheza na masufuria? Au kudeki katika nyumba yako hii kubwa? Shangazi, hata wewe unaweza kuinama na kudeki, wewe pamoja na mtoto wako. Sio mna kazi ya kunitumia mimi kama vile mfanyakazi wenu na kunituma vile mnavyotaka. Sasa ni bora nikakae na baba na mama yangu hawa ambao hawana kitu, lakini nitaishi kwa amani kwa sababu ni nyumbani kwetu. Unakula kwa masimango, masengenyo, halafu unataka kusema eti nyumbani kwenu sijui kuna nini kimepanda kimeshuka. Shangazi, mimi katika umri huu, niachie mimi niende.
Sasa kwa taarifa yako, utarudi hapa ukipiga magoti na kulia. Baba na mama yako namjua vizuri, wote wale ni ngumbaru, hawajasoma, hawana kitu chochote wanachokijua. Bora ungekaa na mimi, angalau tumeendelea, ungeweza kujifunza hata mambo mawili matatu kwa kuona na kwa kusikia. Sasa nenda kwa huyo baba yako, yuko hapo nje anakusubiri, na sikupi hata senti 5 iliyotombolewa. Toka ndani kwangu.
Nijifunze nini shangazi? Wewe mwenyewe hujasoma, mtoto wako hajasoma. Mna bahati tu umepata mwanaume tena hata sio baba wa mtoto wako ambaye kidogo anaweza kuwalea nyie. Nifungulie mlango niondoke bwana.